Ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ni miongoni mwa uvunjaji wa haki za binadamu uliokithiri duniani. Upo kuanzia ngazi ya kaya, kata, wilaya, mkoa, taifa na dunia nzima. Lakini ukatili huu unaendelea kwa sababu watu wanaona na hawachukui hatua. Hata pale ambapo hatua zinachukuliwa, hazichukuliwi kwa uzito na kasi inayostahiki. Kwa sababu hapa duniani tumeweza kutokomeza mambo mazito zaidi ya ukatili wa kijinsia. Kwa sisi kama waandishi wa habari tunayo nguvu kubwa sana ya kubadilisha mambo. Sisi kama waandishi wa habari ndio walinzi wa jamii. Tunapoona mambo yasiyofaa yanatendeka kwa jamii, tunao wajibu wa kuyakemea, tunao wajibu wa kuyaleta hadharani, tunao wajibu wa kuelimisha na kuonyesha njia ama kuonyesha namna ambavyo sera hazifanyi kazi ama zinafanya kazi, namna ambavyo kuna mapungufu mahali fulani, ili sasa tiba.
Tuna jukumu la kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele kuwasemea wanawake, kuwasemea watoto, kuwasemea wasichana ambao ndo wengi, ni kundi kubwa ambalo limekuwa likiathirika sana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Wanaume wapo ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini wanawake na wasichana na watoto ndo kundi kubwa zaidi ambalo limekuwa likiathirika zaidi. Sasa niwaombe ndugu zangu, pamoja na kwamba tunawasemea, tusikate tamaa. Tusikate tamaa katika kuendelea kuwasemea. Unakuta kweli mtu anafanyiwa ukatili wa kijinsia. Siku hizi kuna swala sana la ubakaji, ulawiti, watu kupigwa, watu wanakatwa vichwa, watu wanakatwa mikono. Kwa hiyo tusiposema sisi wanahabari, hakuna atakayejua.